Kwa hiyo tutafakari maneno machache. Haya maneno ya leo tunatafakari na hapa ujumbe hivi: jaza neno la Mungu ndani ya moyo wako. Yeah, jaza neno la Mungu ndani ya moyo wako. Na maneno ya kutuongoza yatoke kwa Kolosai. Jaza neno la Mungu kwenye ndani ya moyo wako, yatoke kwa kitabu kile cha Kolosai sura ya 3 mstari wa 16. Jaza neno ndani ya moyo wako. Wakolosai 3:16. Sema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Kabla sijafafanua zaidi, neno la Kristo hili linaitwa neno la Kristo, likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Yaani likae kwa hekima. Kuna vitu viwili, kuna hilo neno la Kristo, kuna hekima. Likikaa ndani mwako linakuja na ile hekima. Unapolitoa na ile hekima, litoke kwa ile na ile hekima ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ulizo mkuta mtu ameweka neno la wingi la Mungu kwa wingi ndani mwake alafu hana hekima. Lile neno la Mungu linakuja na hekima. Haleluya. Linakuja na hekima. Anasema kwamba mkifundishana na kuonyana. Yaani kwa hilo neno mkifundishana na kuonyana. Kwa hiyo hili neno litakuwa na mafundisho ya msingi, litakuwa na maonyo. Kwa linapokaa mfundishane na kuonyana. Lakini pia anatoa vitu vingine ambavyo ni muhimu, kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni. Hivi vitu vyote vinatuunganisha na Mungu. Zaburi, tenzi, nyimbo za rohoni. Alafu anasema huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Tangia ibada imeanza tumekuwa kwa tenzi, kwa zaburi, kwa nyimbo, tumekuwa tukimwimbia Bwana kwa neema ndani ya mioyo yetu. Ninaamini hivyo. Na kama umekuwa ukifanya hivyo, ninajua kwamba kuna kitu, kuna furaha ndani ya moyo wako inaendelea. Unamfurahia Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Likae kwa wingi. Sasa ili niseme, wala nataka uelewe tu, kwa nimesema achilia, weka neno la Mungu kwa wingi ndani yako. Ili anasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani mwenu. Neno la Kristo. Usisahau nilisema kwamba baada ya hapa ukisema kwamba unakuwa unasikia njaa, sawa. Anasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani mwenu. Hili neno ni la Kristo. Neno la Mungu, ninarudia kwa wale ambao hawakuwahi kusikia, hawakuwahi kuelewa, nielewe vizuri. Neno la Mungu ni sawasawa kabisa na Yesu Kristo mwenyewe. Yaani neno ni Yesu. Haleluya. Yaani ukisema neno la Mungu ni sawasawa na kwamba unasema Yesu Kristo. Aha. Na maneno haya yako vizuri hatuyaelewe kwenye ile Injili ya Yohana sura ya kwanza. Nasoma taratibu. Sura ya kwanza, mstari wa kwanza wasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, Hili ndio neno la Mungu. Kulikuwako neno kwa mwanzo. Naye neno alikuwako kwa Mungu. Aha, kumbe hili neno sasa limebadilika, limekuwa ni nafsi, ni mtu, si ndio? Hili neno hili, hii nafsi ilikuwako kwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu. Si alikuwa tu kwa Mungu, lakini alikuwa na yeye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nani huyu? Anasema mstari wa pili, huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Ndio. Huyo mwanzo, huyo neno ambaye amebadilika akawa nafsi, alikuwa Mungu, alafu alikuwa kwa Mungu. Mstari wa tatu anasema vyote vilifanyika kwa huyo. Huyo neno ambaye alikuwa kwa Mungu, ambaye ni Mungu, vyote vilifanyika, vilivyofanyika vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Mstari wa 4 anasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Neno alikuwa kwa Mungu, amebadilika akawa nafsi. Kwa hiyo huyo neno ni nani? Huyo neno ni nani? Haleluya. Haya, ile Wakolosai 3:6-16 inasema ya kwamba neno la Kristo likae kwa wingi ndani. Maana yake ni neno la Kristo likikaa kwa wingi ndani mwako, maana yake ni nani yuko kwa wingi ndani mwako? Yesu. Ndio maana naomba shetani akawa anapigana, anashindana na mimi, ashindana yule nayemuombea kwa kumuonya. Kwa nini anasema sema, anaombea watoto wake, anasema Kristo, naomba umbike ndani mwao kwa njia ya neno la umbike ndani mwao. Anasema kwa nini anasema sema hivyo? Kwa hiyo inaelekea, sio inaelekea, shetani anafahamu maandiko kuliko si wengi, ndio maana anapata nafasi ya kutubamiza hapa na pale. Kwa unapoliweka neno la Mungu ndani mwako, unamweka Kristo ndani mwako, unamuumba Yesu ndani ya moyo wako. Kwa maana anasema neno la Mungu likae, liweke kwa wingi huko ndani mwako. Maana yake unapoliweka huko ndani mwako kwa wingi, unamweka Yesu Kristo huko ndani mwako kwa wingi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwahakikishie Mungu ni wa ajabu, anajua. Kama neno halitakaa kwa wingi, ni vigumu sana kushinda. Lazima neno likae kwa wingi ndani ya moyo. Yaani likae ndani mwetu kwa wingi. Unaposema hapa unasema tunataka tumwabudu Mungu, tubadilike, tumwabudu katika roho na kweli. Kweli ni nini? Kweli ni nini? Neno. Kwa hiyo usijidanganye utaweza kumwabudu Mungu kama hamna neno huko ndani. Lazima liwepo. Huwezi kumwabudu Mungu katika roho. Ni vizuri ukajua ili tujue mahali pa kuanzia. Unaweza ukawa unataka, ndio unataka kumwabudu Mungu katika roho, lakini pia kama hakuna neno la Mungu kwa wingi hutaweza. Huyu Roho Mtakatifu ambaye tunasema tunamwabudu Mungu katika roho, manake Mungu ni roho, kwa hiyo tunahitaji huyo Roho Mtakatifu atusaidie. Huyu Roho akija ili aje ndani mwetu atusaidie kumwabudu Mungu huyo ambaye ni roho katika roho na katika neno lake au katika kweli, hawezi akaja ndani mwako akakaa akakusaidia umwabudu Mungu katika roho au akakuvusha katika jaribu lolote kama hamna neno, kwa sababu hawezi kuishi bila neno. Chakula cha huyu Roho Mtakatifu ndani mwako ni neno la Mungu. Kama alipo hawezi. Kama vile mtu wa asili asivyoweza kuishi pasipo kula chakula cha huku mwilini, vivyo hivyo mtu wa rohoni ambaye ni huyo Roho Mtakatifu ndani mwetu hawezi kuishi pasipo neno la Mungu ndani mwetu. Haleluya. Narudia. Kama vile mtu wa asili asivyoweza kuishi bila kula chakula, vivyo hivyo mtu wa rohoni ndani mwetu ambaye ni huyo Roho Mtakatifu ndani mwetu hawezi kukaa wala kuishi pasipo neno la Mungu. Na ushindi wetu unaosemwa kwenye Biblia unatokana na hayo maisha yetu ya rohoni. Sasa Yesu akijua hilo, anahimiza sana katika neno lake tuliweke neno kwa wingi, maana tutakapoliweka neno kwa wingi ndani mwetu, huyo Roho Mtakatifu ambaye tunakiri kutembea katika maisha hayo atapata nafasi ya kutusaidia katika udhaifu. Si pasipo neno, bali kukiwepo na neno. Haleluya. Unaposema ya kwamba Roho Mtakatifu nisaidie katika udhaifu, anatafuta ni wapi walao kuna kaakiba kaneno huko ndani ya moyo wake ili nimsaidie katika huu udhaifu. Vinginevyo hawezi. Nguvu ya Roho Mtakatifu huyu, kinachompa kuweza kutekeleza mambo katika maisha yetu ni neno la Mungu. Kweli kikaa kwa wingi ndani mwetu, Yesu yuko kwa wingi. Na akikaa kwa wingi ndani mwetu, tunaweza tukamwabudu Mungu katika roho na kweli. Maana hiyo kweli ipo. Tunapo sema Roho Mtakatifu, mawazo yangu yote nayaachilia. Huwezi kuachilia mawazo yako kwa Bwana kama una neno. Lazima ulitazame neno. Neno limesema, huo Bwana wa kuabudu watakuabudu katika roho na kweli. Muda wa kukuabudu bure hauko tena. Nataka kukuabudu halisi. Hilo ni neno liko. Roho Mtakatifu atakutafakarisha hivyo. Wakati anakutafakarisha hivyo, huna nafasi ya kuanza kuwaza ile pilau itakuwa imekasoro chumvi. Kuna kitu sikumwambia aweke. Ile nilimwambia tukutane saa 11. Huu muda naotoka hapa mpaka nifike ni saa ngapi? Utapata hiyo nafasi. Haleluya. Maana neno ndani mwetu lina utukufu mkuu kuliko kitu kingine chochote ambacho tunakiwaza au kukifanya huku kwenye maisha ya kawaida. Kwa likae kwa wingi, linapokaa kwa wingi ni Yesu ndani mwetu kwa wingi. Sasa unajua tangia huko kale. Okay, tusome, twende kwanza ile kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 6 mstari ni wa 48 mpaka wa 50. Kiko hapa, tusome tu. Tuone sasa, twende taratibu. Alafu nafanya hitimisho lile. Hitimisho hivi sasa hivi. Tuanzie hapa tu na ushauri utaenda kusoma Yohana 6, tuanzie ule mstari wa 48. Yesu anasema hivi: mimi ndimi chakula cha uzima. Yesu Kristo, mimi ndimi chakula cha uzima. Aha, anasemaje kwa 49? Baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Kwa hiyo mana ambayo Mungu aliwapa watu wake jangwani wakawa wanakula, kilikuwa chakula kitamu sana, kikuwahi kuonekana. Na unajua kilitoka wapi? Kwa Mungu mbinguni. Kwa hakikuwa cha wanadamu, kilitoka kwa Mungu akawapa. Sasa lakini hapa Yesu anaanza kuambia, mimi unaniona mimi ni chakula cha uzima.
Na kama mnadhani chakula anazungumza, unajua hawa watu anazungumza nao wanatoka kwenye ile background ya Agano la Kale, anawaingiza sasa katika mtindo wake hapa. Anawaambia kama mnadhani chakula kilichowapa kushiba na mkaishi ni mana, haya walikula baba zenu lakini nao walikufa. Lakini mimi ni chakula cha uzima. Yaani anawaambia mimi ni chakula cha uzima. Kwa hiyo anataka kuanza kuambia mwanze kuanzia sasa hivi mnile mimi ili msife. Haleluya. Yaani mwanze kumla Yesu ili msife. Ushangae. Kama usipomla Yesu na kuhakikishia una uzima ndani yako. Ndivyo maneno ya Mungu anasema. Kwa anasema kama hata mana ambayo ninyi mmekuwa mkiitukuza sana, walikula wakafa, lakini mimi ni chakula cha uzima. Ule mstari wa 50 anasemaje? Anasema kwamba hiki ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni, kwamba akile wala asife. Alafu ule wa 50 anaanza, wa 51 anasema mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Hawa anaendelea hapa anasema mtu akila chakula hiki ataishi milele. Sasa hicho chakula ni nini? Hicho chakula ni nini? Haleluya. Haleluya. Mimi ndicho hicho chakula. Kwa hiyo anasema neno la Mungu linaposema weka neno la Mungu likae kwa wingi ndani mwenu. Maana yake anasema mumweke Yesu ndani mwenu kwa wingi. Mle chakula cha kiroho kwa wingi. Wapendwa katika Kristo, nakuja hapo hapo. Mle tule chakula cha kiroho kwa wingi. Hivi unajua ya kwamba Mungu hajasema tule chakula cha mwili kwa wingi? Hivi unajua ya kwamba tukila chakula cha huku mwilini kwa wingi, neno la Mungu tunashtakiwa kwamba ni walafi? Nenda kasome yale matendo ya mwili kwa Wagalatia 5 kuanzia 19 mpaka 21. Mojawapo ni ulafi. Ninasema watu mnanisikia eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huku kwenye mwili huku Mungu hajawahi kusema mahali popote. Hata Yesu wakati akisha hakuwahi kusema kwamba haya kuleni chakula cha mwili kwa wingi. Hapana. Ila kwenye neno amesema yani mliweke hilo neno kwa wingi. Unajua maana yake ni nini? Anasema kwamba muwe walafi wa neno la Mungu, muwe walafi wa chakula cha rohoni, muwe walafi wa Yesu, lakini sio walafi wa chakula cha mwilini. Wale wanaoelewa wataelewa nakoenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ngoja nikwambie namna shetani alivyopindua. Sio Mungu. Ni shetani amefanikiwa, maana ameona wewe uliweki neno la Mungu ndani ya moyo wako kwa wingi. Amebadilisha. Kwenye kanisa tuna watu walafi wa chakula, sio walafi wa neno la Mungu. Watu wangapi ambao wanapitisha siku hawajagusa neno na wala haoni ni shida kabisa, lakini anapitisha siku bila kula.